Kina mama kutoka jamii mbalimbali kaunti Isiolo amejitokeza na kukosoa utendakazi wa seneta wa kaunti Isiolo Bi Fatuma Dullo. Kina mama wakielezea kughadhabishwa na kile wanachosema ni gavana wa kaunti kuhangaishwa licha ya yeye kujituma kuwasaidia wakazi wa gatuzi hili.
Kwa majina anaitwa Hawa Galgalo. Mimi ni mkazi wa Isiolo, nimetoka kwa jamii ya Waborana. Mimi kuna maneno seneta yetu Dullo alileta juzi hapa na haikutufurahisha sisi kama wamama. Huyo mama alikuwa ameleta maseneta kutoka kaunti zingine. Ni nini yeye kama mama hawezi saidia huyo gavana yetu kwa ajili yeye ni mdogo wake? Mbona hakumshika mkono wakae chini waongee kuliko alete atangaze aibu ya Isiolo kwa TV? Sisi hatukufurahia. Alimpeleka huko anasema ni slaughterhouse hapa kwa dispensary ya Mwangaza. Akiwa nominated, hiyo dispensary iko huko tu. Kwa nini hajawahi ona ikiwa slaughterhouse? Kwa ajili sahi, kwa ajili ya benefit yake, hiyo ni selfish. Kwa ajili ya benefit yake, kwa ajili anahitaji governor. Ndio ameanza sasa kuleta mambo ya oversight, oversight. Oversight. Yeye hata ajui wenye wamesimama na yeye. Ni mtu ambaye hana ajui kesho wala leo. Aachane na sisi, sisi wamama tumesema. Sisi tunataka amani. Hatutaki mambo mingi ya saa hii ati oh angaye, angaye. Na ni mapema hii siasa. Wania, huyu gavana amekataa kutengeneza nini? Mambo ya soko ni ya lini? Ni wakati wa Doyo. Mbona hakusukuma Kuti? Mambo ya stadium ni wakati gani? Hata ile pesa inafaa kutoka kwa national government, hiyo 70% imebaki, mbona asukumi itoke? Kwa hivyo tumemuomba kwa ajili ya heshima na tumemnyenyekea, hatutaki mambo ya siasa saa hii. Sisi tunataka amani. Kama angekuwa ni mama ambaye anaona mbele, angeshika huyo gavana mkono amuelekeze kwa ajili ni mwenzake vile ingefaa kuwa. Lakini saa hii ametutangaza Kenya mzima, angao angaye, tumemuomba tu kwa unyenyekevu, sisi wamama tunataka amani.
Mimi naitwa Zainabu Jaldesa, mkazi wa Isiolo. Mimi nataka kusema tafadhali Fatuma Dullo aachane na gavana. Gavana anafanya kazi yake, mwaka moja bado hata haijaisha. Na hiyo shughuli ya kufanya bado iko kwa maendeleo yetu tunaona. Na hakuna kitu ambayo hajafanya mzuri. Kama South, mimi ni mtu kutoka South na ninajua Kenya amefanyia South. Kama mpaka sherehe yote inakuanga South tunasherehekea na gavana na ametuinua sisi kama jamii yake. Tunampenda gavana. Tafadhali Fatuma, achana na Kayole. Kayole ungeona amefanya mabaya, ungemshika mkono, mueleze hapa si hivi, hiyo ndo hiyo na hii ndo hii. Angefaa kumuonesha, lakini hakufikiria hiyo yote, ametutangaza. Sisi kama wamama hatutaki tuende tutangazwe. Tujasema aende tutangaze. Unaona? Aende aseme kenye iko, asiongee kenye hayuko. Tafadhali sana, Kayole ni kama ndugu wake, kama mtoto wake. Unaona? Aachane na sisi.
Abdi kutokea mkaji wa Isiolo. Mimi naomba Fatuma Dullo gavana wachane na gavana, apatie gavana time. Kwa hivyo hata soko iliwachwa kiwanja ya kumalizia. Kwa hivyo kenye tunaomba kama sisi wamama, apatie nani nafasi ya kufanya kazi.
Jina naitwa Felicity Mwendoa kutoka Bulapesa Ward. Na chenye nilikuwa nataka kuomba, mimi ni wa jamii ya Wameru. Nilikuwa nataka kuomba kwanza Fatuma Dullo, seneta wetu, aache kukuja kusema mambo ya mochari pale. Ati kila wakati anakuja kujifanya sisi Wakristu, atakuja akituambia mambo ya mochari. Hiyo mochari since wakati ya Kuti tunajuanga inaharibika. Wanatengeneza hizo fridge, hajaifanya chochote iongezwe. Sasa yeye akikuja saizi kutuambia mambo ya mochari, kwani anatuambia tukufe? Sisi hatukufi karibuni. Hatukufi sisi. Sisi tutakaa kama ni kufuatilia vile walikuwa wanafanya na Kuti, mochari inakuja inatengenezwa. Hivyo hivyo ndo anapaswa kufanya. Si afanye hiyo ni excuse kubwa, sababu hakuna kitu amefanya pale akuje eti aseme imejengwa ingine ama ameongeza chochote kile. Hapana. Alafu kitu ingine, hizi vitu zote anafanya ni vitu tuliona akifanya tena wakati ya Kuti. Akakuja akafanya Kuti, Kuti akiguzwa mradi huu, Fatuma anaamka pande, mradi huu unakwama. Aliacha Kuti akaserve 5 years zake kama governor, hakuna chenye alideliver kwa sababu akianza kidogo senator anaamka, akiamka kidogo kidogo anamfuruga. Ukifuruga utafanya kazi wapi? Sasa achana na Guya afanye kazi yake pole pole, bado ni mapema. Na kama ni siasa za 2027, hatulie kwanza, hatufanyie kazi tuone.
Naitwa Monica Kairothi Gikundi, mimi ni mkaaji wa Bulapesa Ward, Isiolo County. Leo hii kile kimetukusanya hapa Ni uchungu tuko naye kama kina mama, sababu kina mama ni watu wa amani. Tumeona hatuna amani tena Isiolo, na hiyo ndio imetufanya tutoke tukomeshe ile maneno inaendelea. Number one, kulikuwa na oversight hapa kutoka Nairobi ambaye ilisukumwa na Fatuma Dullo. Fatuma Dullo tunataka kumuonya kwa umbali sana. Wamama ni watu wa heshima na watu wa amani. Ile oversight alikuja kufanya Isiolo, amefanya kwa wondi mbili. Isiolo County iko na wondi ngapi? 10. Mbona hakuenda Chelab? Mbona hakuenda Oldonyiro? Mbona hakuenda Ngaremara? Mbona hakuenda Burat? Aone zile borehole serikali ya county ikiwa imeongozwa na Kayole imefanya huko kwa kichaka. Mbona hakuenda kuona hizo? Alikuja tu town kuona mochari. Nani alimwambia tutakufa sisi wa Kristo? Hatukufi. Hiyo ni point number 1. Number 2, tuko na kidney center hapa ambayo imeletwa na Kayole. Mbona hakuona hiyo? Mama ni wa kuona mazuri na mabaya. Mbona hakuona hiyo? Alienda akaona mochari peke yake. Akona ushirika gani na mochari? Tunataka atuambie na ajue sisi hatuku na hatuna hata watoto wa kukufa tena. Sisi wa mama tumebenefit kutoka kwa Kayole. Ukweli ama uongo wa mama? Tuko na machine za kushona. Tuliletewa na Gavana Nguyo. Alituletea nini yeye wakati tuliletewa machine cha kushona? Angetuletea hata usi ya kushona. Tuliletewa vitu ya saruni. Yeye alituletea hata sabuni ya kuosha watu vichwa kwa hiyo saruni. Tuliletewa mapikipiki, nyinyi wenyewe ni mashahidi. Hapa kulikuwa na wizi town center sababu vijana walikuwa waendo. Gavana ameajiri kupitia mradi ya pikipiki more than 300 youth. Saa hii hakuna wizi ndani ya town. Ukweli ama uongo? Yeye alifanya nini kutuokolea mayouth? Hakuna kitu amefanya. Hiyo dispensary anaimba ya Mwangaza, county government ijaipatiwa officially na national government. Anataka waende wakaibe. Kwa hivyo tunamuonya hivi kama mama. Mama yeye ni mama ya Kayole. Na kwa heshima kama mama aheshimu huyo kijana. Tulichagua hii serikali bila uoga, bila kulala, bila kukula. Na hatukuchagua serikali ya kukuja kutingishwa na yeye vile amezoea. Tunakuonya kama mama, tafadhali yako. Ujue huyo kijana sisi ndio tumemweka hapo, sisi ndiye tunazaa vijana na tunazaa wasichana. Kwa hivyo asikuje kutuletea mipaka anga huyu ni kijana, hii ni chokora. Chokora uzaliwa na mwanamu na anachaguliwa na mwanamu. Tafadhali sana Nduro, tunakuomba. Fanya kampeni ya 2027 ukituambia miaka 10 umefanya nini. Ya seneta miaka 10 kuja utuambie saa hii tuko na mwaka moja na miezi. Tuko na ushuhuda ya Kayole ya kuajiri more than 300 youth. Wewe miaka 10 ambayo imepita tupatie 120 kutoka kabila zote kama wewe si mkabila. Mwanamke ni shingo sio kichwa. Na hata kwa Quran mwanamke ni shingo sio kichwa. Kwa hivyo kichwa itakaliwa na nini? Na shingo. Aheshimu kichwa ambaye ni Kayole, governor Isiolo County. 10 bila bure break. Hiyo ingine ni porojo ako naye. Mochari hatukufi.
Kayole ni mtu tu alikuwa
Abatua naye alikuta Kayole ameikuta. Mwaka moja anauliza mambo ya stadium. Mwaka moja anauliza mambo ya soko. Hiyo miradi yote ilikuwa wakati yake na Kuti. Mbona wakumalizia ukijana akute kazi imeisha? Mangavana wengine wanakuta miradi wanaisimamisha. Lakini huyu sababu ni mtu anajua mwananchi ni nini, anaendelesha hata ile alipata.
na ni mtu.